Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Sekela Media all the way kutokea Dodoma, Tanzania. Kama unavyonitazama hivi sasa, siku zote tunakwambia sisi tunakuletea taarifa na nchi zote za kibiashara. Lengo ni wewe uweze kuifikiria biashara kwa 101%. Leo nimepata bahati ya kuzungumza na dada huyu ambaye anafahamika kwa jina la Eva ambaye amekuwa akitengeneza juice hapa Dodoma, maeneo ya Area A. Nitazungumza naye mengi sana, lakini yeye kuna atatuambia uthubutu wake, lakini pia wewe kuna kitu utajifunza kikubwa ambacho pengine kitakusaidia. Faniaje?
Poa.
Kama kawa?
Kama kawa, mambo.
Miwani naona imependezea hiyo, au sio?
Asante.
Naona leo umependeza sana, hongera.
Asante sana.
Ndio bana, pengine kwa faida ya mtazamaji, wewe ni jina lako kamili, lakini pia unahusika na nini?
Mimi kwa majina yangu kamili naitwa Eva James Mkisi, lakini kwa majina yangu ya biashara najulikana kama Eva Delicious.
Eva Delicious.
Yeah.
Juisi zote au ni okay, huduma zako ni zipi hasa ambazo unazitoa?
Mimi hapa nashughulika na huduma za juisi pamoja na matunda ambavyo ni vyote ni fresh.
Fresh.
Yeah.
Okay, hii aya, una muda gani kwenye hii kazi ambayo unaifanya sasa?
Sina muda mrefu sana, nina kama miezi 6 tu. Yeah.
Tushare story yako sasa, ilikuwaje kuamua kuthubutu kufanya hii kazi? Pengine kuna kazi nyingi sana ambazo uliziona, ilikuwaje ukaichagua hii kazi?
Kwanza mimi kitu cha kwanza huwa sipendi kuajiriwa kwa sababu huwaga ninaamini ukiajiriwa unakuwa kama mtumwa. Kwa hiyo nilikuwa natamani siku moja nije nifanye kitu ambacho kitakuwa cha kwangu mwenyewe, cha binafsi yangu, sio yani ile cha kuambiwa na mtu sijui nifanye hivi, kitu changu mwenyewe. Kwa hiyo mimi nilivyomaliza shule nikaenda chuo, nimemaliza chuo nikakaa nyumbani muda mrefu kama miaka 3. Sasa nilivyokaa nyumbani nikaa naona nifanye nini, maana tu nilikuwa napata yani kazi ile wanasema kama sijui ni day worker sijui niiteje, ehe. Naenda unafanya kazi huku unaacha, unaenda unafanya kazi huku unaachwa, ila sio ile ya kusema umeajiriwa moja kwa moja nini. Maana nimesomea mambo ya masoko, marketing management.
Mambo ya masoko. Una degree?
Ya hapana, mimi nilisoma certificate na diploma.
Kwa hapo na diploma ya masoko ya marketing.
Ya, ndio maana nikawa nawaza nifungue biashara gani, nikaa na target zangu. Nilikuwa napenda sana mambo ya urembo, lakini nikaona kama mambo ya urembo bado siko vizuri, nikawa nafikiria kitu gani ambacho kitakuwa simple lakini kitaniingizia chochote kitu. Kwa hiyo nikaona juisi kwa sababu ni chakula, yani mtu wanatumia watu mara kwa mara, alafu pia sio gharama sana, sio sana na vitu vingine. Unajua, mfano sijui nguo, useme mtu mpaka aje akae anunue nguo mwezi hadi mwezi, utakaa unasubiria hiyo hela mwezi hadi mwezi. Mi natamani, yani nataka zile hela za haraka haraka kama hivi. Ndio maana hata juisi zangu, matunda yangu nayokata hayana bei kubwa.
Hayana bei kubwa. Anyway, hapo hapo pengine sasa mtu anatamani kufahamu hii ofisi ni ya kwako kabisa au ni ya mtu ambaye yuko anafanya na wewe?
Hii ofisi ni ya kwangu kabisa, mimi mwenyewe.
Kabisa. Okay. Hongera sana.
Asante.
Okay, kwa mtu ambaye anatamani pengine aanzishe biashara kama hiyo ya juisi, anawaza "Hela labda yangu ni ndogo ambayo ninayo," wewe ulianza na mtaji wa shilingi ngapi wakati unaanza mpaka hivi sasa na umefikia kiasi gani?
Hapo inategemea na wewe mwenyewe sasa unakuwa unatakaje na unataka kuanzaje. Lakini katika kitu chochote siku zote ukiwa una nia ya kukifanya inabidi uwe na moyo, unaanza taratibu taratibu, kwa sababu mimi nakumbuka biashara yangu nimefungua rasmi mwaka jana mwezi wa 10, lakini kuanza kushughulikia kila kitu nilianza mwaka jana mwezi wa pili, mwezi wa Ramadhani.
Okay. Okay.
Ina maana imagine hapo katikati kuna miezi mingapi kuanzia mwezi wa pili mpaka nimekuja kufungua mwezi wa 10. Kuna kasafari kidogo.
Na safari kubwa.
Kubwa sana.
Okay. Kwa hiyo ulianza na mtaji wa shilingi ngapi? Ukaanza kitabu ni shilingi ngapi ulianza nayo?
Mtaji kama wa matunda tu, matunda peke yake nilianza na 50,000 tu, hata haikuwa hela kubwa sana.
50,000.
50,000 tu.
Eh? Kingine nini ambacho kugharimu zaidi kwenye mtaji?
Hamna kitu kilichonigharimu zaidi labda ya hiki kibanda, ehe, unachokiona kibanda, blender, friji, kwa sababu hivyo ndo vitu vya gharama, hivyo ndo ambavyo vilinigharimu. Lakini matunda kama matunda, wewe mwenyewe ukienda sokoni unajua bei zake.
Okay.
Kwa hiyo hayana bei kihivyo, lakini kama mtu pia anaona yeye hawezi kuwa na kibanda au hana bado hela ya kuwa kibanda, unajitafuta, unaweza kuwa unanunua matunda, unasagia juisi nyumbani, unapaki zako kwenye vidumu, unatoka, unatembeza, unauza kidogo kidogo, hivyo hivyo, unajimeki, unajimeki, mwisho wa siku unapata hela, unafungua ofisi yako.
Ah, okay, sawa. Na pengine sasa umesema mambo mengi sana mazuri, nimependa binafsi. Hii juisi ni tamu?
Sana.
Ni tamu. Ngoja kwanza nionje. Ah, mtazamaji, utamu wa ngoma ingia ucheze mwenyewe. Tuendelee. Ni tamu, of course nimependa. Unafanya mixer za matunda gani ambayo unatengeneza juisi zako?
Juisi zangu common hapa mixer ninazofanya ni mara nyingi sana natumia embe, parachichi, passion hizi, ndizi, ehe, vitu kama hivyo, lakini pia na yale mengine extra ambayo hayo inakuwaga ni kwa oda. Mtu akiniambia nataka kitu fulani, hivyo ndo nakuwa natengeneza kwa oda. Mfano kama hizi juisi unaziona hizi, muda mwingi zinakuwepo, zipo hapa. Mfano hii ni mixer ya embe na passion, basi hiyo ya kwako ni mixer ya embe, parachichi, passion pamoja na ndizi.
Ndio maana ni tamu.
Pia kuna parachichi na ndizi, kuna tende, kuna mixer za maziwa. Yaani ni wewe tu mteja utakavyokuja, sisi ndivyo tutakavyokupokea.
Okay. Kwa hiyo hii package yake shilingi ngapi kama hii hapa glass?
Kama hii package yake ni 2,000.
Okay. Kwa wale wanaume ambao wanapenda juisi pengine labda za miogo, sio maziwa, sio nini, unatengeneza pia?
Natengeneza tena, hazina gharama, ni affordable kabisa.
Affordable kabisa.
Yeah.
Kwa shilingi ngapi?
Kwa 3,000 na kuendelea.
Unafanya delivery, mtu anaweza kaagiza popote alipo ndani ya Dodoma hii
Nafanya, sikatai hela.
Vizuri kabisa.
Kabisa.
Hebu tajia namba ya simu kwa mtu ambaye anakutazama pale anaweza kufanya delivery ya juice kutoka kwa Eva Delicious.
Namba yangu ni 0625629046.
Okay. Bana mtazamaji, kama ulivyosikia ni vitu vingi sana ambavyo tumezungumza na Eva, lakini tunaendelea bado, hatujatamatisha. Binafsi nimependa uthubutu wake na ni vitu ambavyo anavifanya ni vitu vikubwa vizuri. Sasa kuna mtu ambaye anakutazama amesoma pengine na diploma na degree, anamtaji pengine kidogo, lakini anaogopa kuanza, ule uthubutu hana. Tunataka useme naye neno moja leo, pengine inaweza kumsaidia akachukua hatua kama uliochukua wewe.
Mimi ninachoweza kuwashauri, unajua kitu chochote kinaanzia ndani. Yaani kama unajisikia kufanya kitu huwezi ukakata tamaa. Kwa hiyo mimi ninachoshauri mtu asikate tamaa, hata kama ana mtaji mdogo, anza nao huo huo. Huwezi jua kesho yako, huwezi jua utakutana na nani, kwa sababu hicho kidogo utakachokianzisha, utakapotoka utaenda utakutana na watu tofauti tofauti, utapata na watu wengine wa kukusapoti tu. Sio sawa na kukaa hivi nyumbani, labda unasema "Ah, mi nimesoma bwana na diploma, sijui na degree, siwezi kufanya kitu kama hicho." Kama hamna ajira, toka nenda kapambane. Hamna hela tu sasa hivi inayokuja hivi hivi ya bure bure. Haya maisha ni kupambana, ni kutafuta hela. Watu watakucheka kama hauna pesa,
Watakucheka kama hauna pesa.
Lakini hawawezi kukusaidia kukupa pesa
kabisa.
Ila ukiwa hauna pesa watakucheka, wataona huyu namna gani vipi, hata simu zao kwa wataziona kama ni makelele aise.
Ndio. Mpaka sasa hivi una familia au pengine hauna familia?
Hapana, mimi sina familia. Yaani ukimaanisha kwamba nimeolewa au sijaolewa, si ndio? Hapana, sijaolewa.
Ah, kwenye mahusiano upo?
Yeah, sielewi.
Hauelewi.
It's complicated.
Kwamba uelewi mtu aliye naye kama yumo yumo au hayumo.
Eh.
Okay. Anyway, pengine sasa Eva. Okay, wewe ni mmoja, una umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Na umri wa miaka 26.
26.
Yeah.
Okay. Sasa umri wako ni umri ambao ni mtu ndo kijana kabisa, yuko katikati pale anapambana mpaka umefikia hapa, umeamua kufanya hivi. Umesema una diploma ya masuala ya marketing. Hivi ukipewa machaguo mawili, upewe milioni 10 au upewe ajira, upewe milioni 10 au upewe ajira ambayo utakuwa unalipwa 500,000 kila mwezi, utachagua kipi? Hiyo milioni 10 ya mtaji wa biashara ukafanya au hii 500,000 kila mwezi wa mshahara wako wa ajira, utachagua kipi?
Tachagua milioni 10.
Milioni 10?
Yeah.
Kwa nini?
Kama nilivyokuambia tangu mwanzo, mi sio muumini wa kupenda kuajiriwa. Kwa hiyo nitachagua hiyo milioni 10. Najua yani haiwezi kuniangusha, lazima kuna kitu tu nitafanya.
Kwa hiyo 500,000 unaachana nayo kwamba kila mwezi?
Hapana.
Umeacha kweli?
Naweza nikapewa hiyo milioni 10 nikatafuta namna ya kuzalisha ambayo nikapata zaidi ya 500,000 kwa huo mwezi ambao wewe unauongelea.
Okay.
Yeah.
Okay, pengine sasa role model wako kwenye biashara, kuna mtu unamtazama kwenye biashara kwamba mfanyabiashara fulani pengine mkubwa duniani au Tanzania au sehemu gani, ambaye unasema "Huyu kweli kuna masuala ya biashara anani-inspire sana." Ni nani?
Mtu yoyote Tanzania hii ukimuuliza ma role model ni hawa kina Azam, kina Mo, Ehe, hao ndo ma role model wetu.
Bakhresa, kina Mo.
Ehe, lakini mimi pia mama yangu anani inspire sana.
Mama yako anaishi wapi mama?
Mama yangu naishi naye.
Unakaa naye?
Yeah.
Mbona ataona interview?
Yeah, ataona.
Mwambie neno moja mama.
Nampenda sana sana sana, namwombea maisha marefu, kila siku azidi kuona nikifanikiwa ngazi kwa ngazi.
Ili yale matunda, si ndio?
Yeah.
Bila shaka mama atafarijika akisikia hili neno. Anyway, pengine sasa Eva nipata sasa kuzungumza kama hivi mambo mengi kadha wa kadha, lakini pengine kwa kuhitaji kutamatisha sasa, tuna sasa hivi serikali ina support sana vile hivi, umeomba fedha za mikopo, umeziomba au hujasikia hata hujui?
Hapana, sijaomba, nisiwe muongo, na wala bado sijafikiria kitu kama hicho.
Kwa nini?
Sijajua hata ni kwa nini, ila bado sijafikiria yani kitu kama hicho bado.
Unajiweza? Ah, sio hivi hapa mpaka hivi sasa, kwa siku unaweza kuingiza shilingi ngapi kwa siku ambayo unaipata?
Si haba, kwa siku umekosa sana una 40,000.
Kwa mwezi una 1,200,000.
Sasa umeona sasa ile 500,000 yako uliokuwa unaniambia.
Umesha 700,000 mbele.
Eh, au ni hapo kwa siku ndo yani hiyo 40,000 biashara imekuwa mbaya, lakini nina uwezo wa kuingiza hadi 60,000.
Biashara ikiwa nzuri hadi 60,000.
Ndio hizi hizi bukubuku unazozidharau.
Kupitia hii biashara yako ya juisi, kuna kitu ambacho umeshakifanya kama alama kwamba hiki nikikiona tu ni juisi?
Nafanya vitu vingi sana, vingine bado siwezi kuongea. Kwetu mimi nafanya vitu vingi sana, hata mama yangu mwenyewe akiona hii interview atajua mchango wangu kutokana na hii biashara ninayofanya.
Kwa masuala ya shida ndogo ndogo?
Ah, kwangu hapana.
Kwa hapana. Mungu ni mwema.
Kabisa, namshukuru sana Mungu.
Kabisa. Okay, kwa mtazamaji wa Sekela Media ambaye anakutazama, nataka sasa umwambie kuhusu biashara yako, akuchangie, unapatikana wapi, ili mteja ambaye atatamani kukuunga mkono kwenye biashara yako, aidha kuja kununua juisi, nataka umwelezee wewe package yako ikoje, unapatikana wapi, kwa jumla, ili mtu aelewe. Kama mawasiliano pia utataja, utapendeza.
Mimi ninapatikana Area A, kona ya Nice Gym, ndo maeneo ambayo ninapatikana. Nafungua ofisi yangu kuanzia saa 3 asubuhi, nafunga saa 4 usiku. Kwa yoyote anayeona anahitaji kunisapoti anakaribishwa sana. Mimi nakaribisha watu wa aina zote, wateja wa aina zote, sichagui mtu, sibagui. Cha msingi tu mimi ananiletea pesa tufanye biashara basi. Na bei zangu kama nilivyokuambia, yani ni bei rahisi hadi 1,000. Ina maana mtu akishindwa tena huyo hadi 1,000.
Moja juisi.